Awali ya yote kwanza nichukue nafasi hii kuwapa pole sana Watanzania wenzetu ambao wamefikwa na msiba kutokana na kupoteza ndugu zao. Hicho ni kitu cha kusikitisha sana. Kitendo chochote ambacho kinaondoa maisha ya Watanzania kwa kweli sasa hivi katika kipindi hiki kinakuwa kinatupa majonzi makubwa sana. Kwa hiyo nawapa pole sana Watanzania wenzangu. Lakini ni kweli kwamba hii ajali imetokana kwa njia moja au nyingine na matatizo ya kifundi kwenye gari ambayo ilikuwa inawasafirisha hawa watu. Gari tumeambiwa kwamba ili fail brake, kwa hiyo ikashindwa kujicontrol, hali iliyosababisha kwamba gari iweze kupinduka. Nitoe wito kwa ndugu zangu wa LATRA ambao ni mdhibiti wa usafiri wa nchi kavu pamoja na wenzetu wa polisi kwamba tulishatoa maelekezo toka siku nyingi kwamba basi au gari yoyote inayotembea na abiria isiondoke kituoni bila kwanza kupimwa na kukaguliwa na kupewa certificate ya kuweza kutumia barabara, ile worthiness ya kuweza kusafirisha watu. Ninaamini inafanyika, na taarifa nilizozipata kutoka kwa watu wa LATRA ni kwamba kweli gari likaguliwa na tumeongea na watu wa control kule, gari haikuwa na spidi mpaka ilivyoanza kupata msukosuko huu. Kwa hiyo kwanza niwapongeze vyombo hivi ambavyo vinashughulika na usalama wa raia wetu, lakini pia niwaendelee kuwasisitiza na hasa watu wa LATRA wahakikishe na wao wanakuwa na logbook pekee yake, logbook ya wao kama wao, ambapo gari ikikaguliwa wao watasaini, lakini pia na mwenye gari au dereva naye atasaini kuonyesha kwamba gari sasa ina hadhi ya kuweza kuingia barabarani na kusafirisha abiria. Kitendo kama hiki kwa kweli kinatusikitisha sana, kimetuumiza kweli, na ndio maana nimekuja hapa kwa haraka kuona hali, na sasa hivi nikitoka hapa nakwenda kuwaona tena ndugu zetu ambao wako hospitali kwa ajili ya kuwapa pole. Ni kitendo ambacho kimetusononesha sana, na Mheshimiwa Rais kwa kweli amesononeka zaidi na zaidi na zaidi kutokana na kitendo hiki kilichotokea. Tuendelee kuwasihi watu wanaotumia vyombo vya usafiri na watu ambao wanaviendesha vyombo vya usafiri wazingatie masharti na sheria za kuhudumia abiria, kwa sababu hao ni Watanzania wenzetu. Hatuko tayari wala hatujisikii vizuri kuona wanapoteza maisha bila sababu zozote za msingi. Wachukue tahadhari zote kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa salama, wasafiri kwa usalama na wafike safari yao kwa usalama.
Kikubwa zaidi kwanza nianze kumpa pole Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupoteza wenzetu 9. Lakini pia niseme tu kwamba tuendelee kuwa waangalifu hasa kwa madereva, kwamba tuwe waangalifu. Huu mlima unafahamika na alama zipo, kwa hiyo ni kufuata zile taratibu za kufuata alama zile za barabarani na kuwa waangalifu wanaposhuka kwenye huu mlima. Bila kufanya hivyo tutaendelea kuwapoteza wenzetu wengine. Kwa hiyo mimi niombe tu jeshi la polisi pamoja na wenzetu wa TANROADS waendelee kuweka alama za kutosha na kukumbushana na madereva wakumbushwe kwamba wanaposhuka mlima huu basi kuwe na bango kubwa kabisa pale kwamba sasa unashuka kwenye mlima ambao ni hatari, kwa hiyo uwe mwangalifu.
Haja sana ya vyombo vilivyopewa dhamana, jeshi la polisi, lakini mamlaka ya usafiri kuendelea kufanya ukaguzi wa kina wa magari. Sababu baadhi ya madereva ambao walikuwa hawana abiria kwa kipindi kirefu na magari mengine ambayo yalikuwa hayapati abiria wakati ule wa changamoto, kwa hiyo sasa wameingia katika mashindano na wengine kufikia hatua ya kuhatarisha usalama wa abiria wetu. Kwa vyombo vyetu lazima viendelee kufanya kazi kwa kina. Lakini la pili, sambamba na hilo la ukaguzi, serikali na Mheshimiwa Naibu Waziri nadhani anafahamu ina mipango ya kupanua barabara ya Kitonga kwa ajili ya kuwezesha magari kupita pale kwa usalama, na hata ikitokea dharura basi kuwe na uwezekano wa kuweza kupaki na mahali pa kupaki na magari mengine yaweze kuendelea na safari. Kwa hiyo sisi kama mkoa tunatoa pole kwa wafiwa wote, lakini tunatoa pole kwa majeruhi wote, na tutaendelea kuchukua hatua stahiki kupitia vyombo vyetu vya dola kuhakikisha ya kwamba yale yote yanayotakiwa kufanyiwa kazi kwa mujibu wa sheria yanafanyiwa kazi, na tutaendelea kudhibiti uwezekano wa kutokea ajali kama hizi ambazo zinagharimu maisha ya Watanzania wengi.
Tayari nimeshamwelekeza RPC apange timu zake, tuwe na ukaguzi wa kina. Mheshimiwa Naibu Waziri, kama nilivyokuambia na umeona juzi kisa kimoja cha mabasi yanafukuzana. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho mabasi yamerejea kupata abiria, imezuka mitindo ya baadhi ya magari kufukuzana na mengine ambayo hayana uhakika wa usalama wake yanakwenda kubeba abiria na wakati mwingine yanakiuka sheria za barabarani. Kwa jeshi la polisi tumewaelekeza waendelee kuwa wakali, kuchukua hatua kwanza za ukaguzi, kudhibiti, lakini hatua kali kwa wale ambao wanaendelea kufanya vitendo vinavyohatarisha uhai na maisha ya Wanairinga na Watanzania kwa ujumla.